Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Sasa tupo katika msimu mpya kabisa wa Shuhuda za Kweli. Nikusihi uendelee kusubscribe na kushare jumbe hizi na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Lakini pia usisahau kubonyeza kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza pindi tunapoweka shuhuda zetu. Na sasa tunaendelea na ushuhuda wa Kenzo Atsushi. Katika ushuhuda huu ataelezea umissionari wake nchini Mexico na jinsi ambavyo alikutana na manabii wa uongo. Nilisafiri kwenda misheni huko Puebla, Mexico City. Nilikodi hoteli ili kupumzika kutoka kwa safari. Nilikwenda kununua chakula na nilimwona mtu masikini anayeomba kando ya barabara. Nilimfuata kwenye bakery. Siku iliyofuata nilienda kwenye duka la kuoka mikate na kumkuta yule maskini. Nikampa mkate na kurudi nyumbani. Siku inayofuata nilikuwa nikinunua mkate. Alinikaribia na kuniambia, "Niruhusu nikae nyumbani kwako." Nikasema, "Siwezi, kwani mimi siishi hapa." Asubuhi iliyofuata alikuwa mbele ya mlango wangu na kusema, "Niruhusu niishi nyumbani kwako tafadhali." Nikasema, "Kijana, ninafanya mission muhimu, siwezi kukutunza. Hujui utume ni nini, huelewi chochote cha kiroho." Yule ombaomba akanikazia macho na kusema, "Nimetoa saratani kwenye tumbo lako na unanitendea hivyo." Niliposikia sauti hiyo niligundua kuwa ni malaika aliyetumwa na Mungu. Nilimkaribisha ndani. Baada ya siku hiyo, ombaomba wote ninawaona mitaani ninawatazama kwa makini. Nilipiga goti na kwenda kuomba na nilipata maono ya kikundi cha Kikristo kikiomba kwa Mungu kwa ajili ya baraka. Malaika walishuka kutoka mbinguni, kila mmoja akiwa na mabakuli madogo ya dhahabu mikononi mwake. Katika mabakuli hayo kiliandikwa baraka, na malaika wakampa kila Mkristo ambaye alikuwa ameomba. Maombi yao yalijibiwa. Kikundi cha Kikristo kilianza kunungunika juu ya kuchelewa, na malaika hao wakarudi mbinguni wakiwa wamebeba baraka pamoja nao. Bwana Yesu alinieleza kwamba kwenye kanisa ambalo hawa ndugu nilioona kwenye maono wanakusanyika, nilizungumza juu ya maono hayo kwao. Usiku nikiwa nyumbani nilikuwa nikimwomba Mungu na nilipata maono ya ngazi ya kiroho ikishuka kutoka angani. Kila ngazi ilikuwa na watu wanaopanda. Watu 40 bado walikuwa hawajapanda ngazi na watu 30 walikuwa kwenye hatua za kwanza. Watu 20 walikuwa wamepanda ngazi hizo. Nilijiona kwenye ngazi hizo. Nilikuwa nimepita katikati ya hatua, nikikaribia mlango wa mbinguni, na watu 10 walikuwa kwenye hatua ile ile niliyokuwa. Bwana Yesu akaniambia, hatua ni nafasi ya kila mtumishi wangu katika ulimwengu wa roho. Kila hatua wanayopanda, maadili yao yanaongezeka. Mihuri ya mamlaka inapitishwa mikononi mwao. Kila hatua wanayosonga mbele, wanapokea ofisi za mbinguni na kupandishwa cheo. Katika ulimwengu wa kiroho, karama na uzoefu huambatana nayo. Ofisi ya mwanadamu na upako wa duniani si halali kwangu. Mkristo anaweza kuwa askofu wa kanisa na bado ofisi yake katika ulimwengu wa kiroho ikawa ni ndogo. Mkristo ambaye hana ofisi katika kanisa inaweza kuwa akawa na nafasi kubwa katika ulimwengu wa roho na kuogopwa na majeshi ya kishetani. Ulimwengu wa kiroho ni kinyume na ulimwengu wa kimwili. Wadogo na wanyenyekevu kwa wanadamu ninawafanya wakuu, na wakubwa duniani katika ulimwengu wa kiroho ni wadogo. Wale ambao wanadamu hawajawatia mafuta kwa ajili ya kazi yangu, nitawatia mafuta. Nimewaamuru wachungaji wengi kuwapaka mafuta wateule wangu, wamekana upako wao kwa sura zao za kifedha. Kenzo, ni nani aliyeinua huduma yako? Ni mimi au yule mwanadamu? Angalia wewe ninavyokutumia huduma yako.
Ukilelewa na wanadamu usingilifika huku uliko. Sitaki jina lako lifichuliwe. Vyombo vya habari vya kishetani visije kukuinua. Ninamwinua mtu bila kuhitaji vyombo vya habari. Nimekufunulia pande tatu za ulimwengu wa kiroho: mbinguni, kuzimu na anga za maeneo ya kiroho ambapo utawala wa shetani unatawala dunia. Baada ya mafunuo haya nilimtukuza Mungu, na siku iliyofuata nilialikwa hudumu katika kanisa. Nilipokaribia niliona maono. Niliona mvua ya masika ikishuka kwenye dari ya kanisa hilo. Nilistaajabia mazingira hayo. Sauti ya Roho Mtakatifu ikasema, kwa kuwa unastaajabu, tazama vizuri na uangalie. Nilitazama ile mipira midogo ya moto, lakini sikuweza kuona chochote. Nilipolazimisha maono yangu, niliona kitu cha ajabu ndani yao. Miale midogo ya mvua ikinyesha chini yao. Walifichwa vizuri hata kwa karama ya kuona kiroho. Nilidanganywa. Macho yangu ya kiroho hayakuona udanganyifu. Nguvu ya kudanganywa ya shetani ni ya kutisha. Anafanya yale ambayo ni ya uongo ili aonekane mkweli. Anajigeuza vizuri sana kuwa malaika wa nuru. Kwa yote anafanya nakala zake kuwa za kweli. Hutengeneza maigizo kama njia, mafundisho na makanisa ya uongo. Si ajabu Bwana Yesu alisema kwamba hata wateule watadanganywa. Hata karama za Roho Mtakatifu shetani anafanya kuziiga. Ndiye Bwana wa kujificha. Kizazi hichi cha Ukristo hakijitakasi, hakitubu dhambi zake, hakimpendi Mungu tena. Kinataka mali na mvua ya baraka, uponyaji, pesa, ustawi, lakini hakitaki kusafishwa kutoka katika dhambi. Toba, utakatifu na uamsho wa kimungu, haya yote yanapingana na Injili. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Mathayo 24 mstari wa 12. Niliingia kanisani na kuhubiri. Bwana Yesu alisema kwa ukali kwa watu kupitia huduma yangu. Nilirudi kwenye nyumba niliyokaa na sikuwa tena na pesa za kukodi, na misheni yangu ilikuwa bado haijakamilika. Bwana Yesu alisema, nitakuandalia mahali pengine. Mahali ambapo Mungu aliniandalia kukaa ni katika nyumba ya mishonari. Tazama simulizi la mtu aliyenikaribisha. Jina langu ni Murilo. Mimi ni mishonari na ninaishi peke yangu. Ninafanya kazi ya Mungu. Jana usiku niliota ndoto na askari akija kwangu. Askari huyu alikuja na mamlaka kutoka angani kupigana na majeshi yanayoisumbua nchi yangu. Askari huyu alipokanyaga miguu yake katika nchi yangu, majeshi ya mapepo yalikimbia. Niliamka asubuhi nikiwaza kama kuna mtu mwenye uwezo mkubwa wa kiroho wa kupambana na mapepo haya ya kimaeneo. Nilisali kwa Mungu na kumwomba anifichulie mtu huyu. Alikuja kufanya nini katika nchi yangu? Picha ilionekana mbele yangu ya mtu wa Kijapani wa kimo kifupi na wa kawaida. Katika mkono wake wa kulia alikuwa na upanga wa moto, na katika mkono wake wa kushoto alikuwa na ngao. Alienda mahali hapa na kuvikwa mamlaka. Upanga aliobeba ukageuka kuwa Biblia na ngao iliandikwa shika imani. Sauti ikasema, huyu ndiye mtumishi wangu niliyemtuma, naye anakaa nyumbani kwako. Siku chache baadaye nilimwona bwana mmoja wa Kijapani akitafuta mahali pa kukaa. Nikamuuliza jina lake. Akasema anaitwa Kenzo na yupo mission. Mtu huyu alikuwa na tabia sawa na yule missionary niliyemuona kwenye maono. Nilimkaribisha akae nyumbani kwangu na hakutaka kunisumbua. Nilisisitiza naye akakubali. Alikaa kwenye chumba ambacho kilikuwa cha kaka yangu ambaye alitoka pale na alikwenda kuishi na mke wake sehemu nyingine. Aliingia chumbani saa 10 usiku iliyofuata na kufanya maombi masaa 12 mfululizo. Roho Mtakatifu akatawala kinywa chake. Na maombi yalipokwisha, nilimuuliza ikiwa ilikuwa kawaida yake kusali siku nzima.
Alisema, hapana, ila tuna bado nafanya hivyo kwa sababu ya majeshi ambayo yapo mahali hapa yanayopanga kunishambulia. Alisema kwamba kwa kawaida yeye husali masaa 3 kwa siku. Ikiwa anaomba kwa saa moja, basi anaomba mara 3. Na ikiwa atasali mara 2 kwa siku, atasali saa 1:30 kila wakati. Anapofanya hivyo mara moja kwa siku, anaomba kwa masaa 3. Wakati anaenda kufanya mission, maombi yake sasa ni kuanzia saa 10 hadi saa 11. Kila siku alikuwa akiingia chumbani kusali na kufunga mlango kabla ya kutoka kwenda kufanya mission. Siku moja alisahau kufunga mlango wa chumba chake na nikaingia chumbani kwake kuchukua kiatu cha kaka yangu. Nilipofika, nilihisi upako na nguvu ndani ya chumba chake. Ilionekana anga zima limeshuka, maono yangu yalifunguka. Alipokuwa amepiga magoti, chumba kilijaa malaika. Maombi yake ni ya dhati kiasi kwamba niliona mpira wa kiroho ndani ya moyo wa Kenzo. Moyo wake ulikuwa wa moto na machozi yalimtoka. Malaika angekusanya machozi yake kwenye kikombe na angeenda nayo mbinguni. Hali ya ndani ya chumba kile ilikuwa ya kimbinguni. Sikutaka kutoka ndani ya chumba kile. Ninachoweza kusema ni kwamba katika nyumba yangu siku zote nilihisi uwepo wa Mungu, lakini siku hiyo ilikuwa na nguvu zaidi. Pamoja na mchungaji kukaa nyumbani kwangu, huduma yangu ilistawi. Watu wengi waliokolewa, nilipata mialiko kadhaa ya kuhudumu sehemu mbalimbali. Nilipata kazi ambayo nililipwa mara 3 zaidi ya kazi yangu ya sasa. Kila mara mchungaji aliposali na kutoka chumbani, jambo tofauti lingetokea. Uso wake uling'aa kama kioo kinachoangazia jua. Uso wake ukageuka sura na nuru zikamulika mwilini mwake. Usiku nilimwomba Mungu kwa ajili ya mchungaji. Nilipata maono kwamba maombi yake yaliharibu ngome kubwa angani na akasogeza baraka kwa niaba yake. Na ujirani huo wote ulisukumwa na maombi na maisha yakabadilishwa. Nilikumbuka andiko la Yakobo 5:16 linalosema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Nilimuona akilia, akiomba kwa upendo mkubwa. Moyo wake ulionekana kama mtoto. Licha ya ugumu wa utume wake, alionyesha furaha. Alifurahia uwepo wa Mungu wakati anaomba. Alikuwa mtu tofauti ambaye hakukubali tamaa za mwili. Anatembea katika roho na kuliishi neno. Mwili wake ulikufa kwa ajili ya ulimwengu. Alisulubisha tamaa zake, akajitoa mwenyewe kwa ajili ya kazi hiyo. Siku moja alisema, Murilo, upako wa mbinguni unamwagika katika maisha ya mtu anayetembea katika utakatifu, na ishara za Mungu zinaambatana naye. Mchungaji huyu alileta baraka nyumbani kwangu. Alipotoka nyumbani kwangu, mapepo yalinichukia, kwa sababu mchungaji Kenzo alinifunulia siri za kiroho, na mapepo yalimngoja aondoke na kumshambulia nyumbani kwangu. Mateso kutoka upande zote yalinijia. Mimi ni mchungaji Kenzo. Nilialikwa na mishonari Murilo kwenda kanisani kwake. Yesu amenifunulia ndugu wanaoshusha thamani ya kanisa la mchungaji kwa kuwa mkali na kulithamini kanisa la mchungaji mwingine huria. Hii ilileta kashfa machoni pa Bwana. Bwana Yesu alimfunua kuwa kijana mnyenyekevu aliyeishi akiomba. Alikuwa katika huduma kila siku. Mbele ya malaika alivaa miguu yake katika kiatu cheupe, na nikamwendea na kusema, leo unaikabidhi injili ya amani miguu yako. Na baada ya siku hiyo kijana huyu alijisisitizia kwa mara nyingine tena katika injili. Nilitoka katika nyumba ya mishonari Murilo na kukodi nyumba nyingine. Siku iliyofuata asubuhi, Mkristo mmoja alibisha mlango wangu akisema kwa lugha na kisha akatafsiri ujumbe huo katika Kireno. Akaniambia, Bwana asema hivi, nenda katika mji wa Juarez ukahubiri neno langu.
Alipoupitisha unabii huo aliondoka. Nilimfikiria yule kijana aliyekuwa mlangoni kwangu na kusema kwamba aliondoa kansa yangu na kutoa unabii huo. Niliamini mvulana aliyetabiri akaniambia niende Juarez. Siku iliyofuata nilifunga virago vyangu ili kusafiri hadi mjini. Katikati ya njia, sauti ya Roho Mtakatifu ilisema, usiende, katika mji huu kuna kifo. Nilirudi nyumbani na kugundua kwamba shetani alikuwa ameweka mtego wa kifo na akamtumia mvulana huyo kutoa unabii wa uongo na kunidanganya. Nilisali kwa Mungu na kumwomba kama ningeweza kwenda Mexico City kuhudumu. Roho Mtakatifu alisema, mji huu ni ardhi isiyo na rutuba kwa Injili. Hakuna mavuno ya Roho mahali hapo. Kuna makanisa mengi na watu hawalisikilizi neno. Usiku nilipoenda kutembelea kanisa, nilipata fursa ya kusifu. Na nilipoanza kuimba wimbo wa sifa, nusu ya kanisa ilianza kupata shida. Ningeweza kufurahishwa na udhihirisho huu, lakini kuna kitu kilinisumbua. Roho Mtakatifu aliniambia nishuke kutoka mimbarani na kuwaombea walikuwekea mikono juu ya vichwa vyao. Na nilipofanya hivyo, wale watu waliozunguka walianguka katika maonyesho ya kishetani. Wale watu walionekana kuwa watu wa kiroho zaidi walikuwa ni wenye mapepo. Niliweza kuona mapepo yaliyofichwa ndani ya kila mmoja wa watu hao. Mhudumu yoyote ambaye alikuwa mahali pangu akihudumu usiku huu angesadikishwa kwamba jambo hili la kiroho lilitoka kwa Mungu. Niliwatoa pepo hao kutoka kwenye ile Pentekoste ya uongo, nikiwaacha washiriki na wachungaji wakiwa na hofu. Nilienda nikifikiria juu ya ukosefu wa utambuzi wa kanisa na kuanguka katika udanganyifu wa shetani. Misheni hii huko Puebla ilikuwa ikionyesha maonyesho mengi ya ajabu ya uongo na roho ilikihama makanisani bila kuafikiana na kweli. Mvulana huyo aliyekuja nyumbani kwangu kutoa unabii wa uongo, kila kitu katika mji huo kilikuwa cha uongo. Watu wengi walidanganywa na pepo wachafu wanaofanya ishara na maajabu ya uongo. Yoyote asiyo na kipawa cha utambuzi mahali hapo angeweza kudanganyika kwa urahisi. Ilikuwa mahali pagumu sana kwa misheni yangu. Ilinibidi kuongeza umakini wangu maradufu na nikidai umakini wa hali ya juu. Nilienda kutembelea kanisa na nilipoingia mahali hapo, dakika chache watu walianguka chini, wakitambaa kama nyoka na wengine kuruka. Yule mtu aliyehudumu alisema, mjazwe Roho Mtakatifu, mpe nafasi apate kuwatumia ninyi. Nilipata nafasi usiku huo na kusema, unawezaje kutoa nafasi kwa ajili ya Roho ikiwa hujui kama ni Roho Mtakatifu? Lakini uwe na utambuzi ili kujua hizi roho ni gani. Je, ni uthibitisho na uhakika gani kwamba Roho Mtakatifu anafanya kazi? Ninapokuwa na maisha ya kujinyima na kuwa karibu na Mungu, Roho Mtakatifu atanisaidia kutambua udanganyifu. Wale wanaoishi maisha yaliyounganishwa na ulimwengu hawampi nafasi Roho Mtakatifu. Kilichotokea hapa haikuwa kazi ya mkono wa Roho Mtakatifu. Kilichotokea hapa ni moto wa ajabu na maonyesho ya ajabu. Ninaweza kulithibitisha, kila mtu ambaye amekuwa na udhihirisho huu anakuja hapa. Nitawaombea kwa mkono wangu juu ya watu hawa, mapepo yalidhihirika na kufukuzwa. Bado udanganyifu mwingine wa shetani ulifichuliwa. Nilifanya maombi ya uponyaji na Roho Mtakatifu akafanya kazi hiyo. Watu walitapika kazi za uchawi, matumbo yao yakatoka kimiminika cha ajabu. Mwanamke mmoja alitapika uvimbe wa saratani, ilitoka kwa namna ya damu. Watu kadhaa waliponywa na aina mbalimbali za magonjwa. Mungu alitenda kazi mahali hapo. Sijawahi kuona mambo mengi ya ajabu yakitokea mwishoni mwa ibada hiyo. Mchungaji akastaajabu akasema, mimi ni mtu wa Mungu. Akaniomba kesho ni hudumu kanisani kwake. Nikasema, mchungaji, Siwezi, niko mission, ninaweza tu kwenda mahali fulani kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Watu wa kanisa hilo walinialika kusali juu ya kilima siku iliyofuata. Nilikubali mwaliko wao na siku iliyofuata tukaenda kusali. Wachawi wengi hupanda juu ya milima ili kutoa dhabihu kwa Mungu wao. Nikiwa pande zote zile, maono yangu yalifunguka, nikaona uvamizi wa mapepo. Watu 15 wa kanisa waliokuja nami waliona mashimo madogo madogo kwenye miili ya baadhi ya watu. Mashetani yaliwaingia kupitia hizo nyufa. Wengine walikuwa na matundu kwenye paji la uso, wengine moyoni, wengine mdomoni, wengine masikioni na wengine machoni. Mahali ambapo walikuwa na fursa hizi ndogo za kiroho, pepo hawangestahili. Watu 15 wa kanisa waliokuja nami waliona mashimo madogo kwenye miili ya baadhi ya watu. Mashetani yaliwaingia kupitia hizo nyufa. Wengine walikuwa na matundu kwenye paji la uso, wengine moyoni, wengine mdomoni, na wengine masikioni, na wengine machoni. Mahali ambapo walikuwa na fursa hizi ndogo za kipepo waliingia. Kati ya hao watu 15, 12 kati yao walikuwa wamepagawa. Ni watatu tu hao hawakuwa wamepagawa, mmoja mwanamume na wawili wanawake. Niliona hasira ya mapepo, hawakutaka Wakristo mahali pale. Mahali pale palikuwa na wachawi na palikuwa pamewekwa wakfu nao. Niliwaambia watu 12 hatuko tayari kwenda huko. Hatujui ni nguvu ya jinsi gani tunashindana nazo. Niliwaombea wale 12, mapepo yakadhihirika na wakafukuzwa. Tulishuka kutoka mlimani na tukaenda nyumbani. Roho Mtakatifu alisema, funga siku 3 kwa ajili ya ukombozi wako. Siku hizi sijala wala kunywa. Siku hizi sikuenda kanisani, nilikuwa dhaifu sana. Nilipata maono na nilitembea katika sehemu iliyojaa mayai na viota vya nyoka. Wale nyoka walikuwa na hasira kali wakitaka kunishambuliza. Nilitembea kwa umakini mkubwa, nilijua mapepo yana hasira na kwamba ninavamia maeneo yao. Baada ya siku hizi 3 za mfungo, nilienda kutembelea kanisa la watu hawa walioenda mlimani pamoja nami. Kitu kilichokuwa cha tofauti katika maisha ya wale watu walioanguka katika udhihirisho wa kipepo mlimani, walikuwa na mwanga tofauti. Waliachiliwa kupitia ukombozi huo na kufunguliwa. Roho Mtakatifu alisema wangewainua watu hao kiroho. Kufunga kwetu na kuombea roho kulikuwa na matokeo. Tunapojitoa kama dhabihu iliyo hai mahali pa mateka, wanatolewa kwa sababu wanatamani ukombozi lakini hawana nguvu. Bwana Yesu alitoa dhabihu kwa ajili yetu katika siku 3. Tuliwekwa huru kutoka katika dhambi. Maeneo ya dhabihu hiyo yalikuwa bora sana. Siku iliyofuata nilimwona mtu aliyevalia nguo zilizochanika aitwaye Lorenzo, ambaye alifanya kazi ya hisani. Alisaidia masikini na kuwagaia chakula kwa wasio na makazi. Alijitambulisha kwangu kama mwinjilisti wa upendo anayefanya njia ya kweli ya Yesu Kristo. Alisema kuna kanisa ambalo kila mtu husikia neno la Mungu. Nilijisikia furaha sana kusikia maneno hayo. Lorenzo alijali watu wenye uhitaji. Alinialika niende kanisani kwake na akanipa anwani. Nilienda kwenye kanisa lake na umati wa watu ukajazwa nyumba hiyo ambao hakionekana kama kanisa. Hakukuwa na mimbari bali kiti ambacho alikaa mbele. Dakika chache baadaye akaanza kuita roho kuingia mwilini mwake. Roho hiyo ilibadili utu wake na ilikuwa ni roho ya mtu aliyekufa ikidhihirika ndani yake. Alituma ujumbe kwa familia zilizopoteza wapendwa wao. Mwisho wa kikao hicho aliwafukuza watu. Nilikuwa peke yangu naye, na matendo yake ya hisani ni bora kuliko Wakristo wengi ambao hawaangalii wahitaji. Lakini sikupendezwa na kazi ya kuwasiliana na roho za watu waliokufa. Nilimwambia, Lorenzo, acha mazoea haya ya kishetani ambayo hayampendezi Mungu. Lorenzo alisema kwa hasira kwamba Wakristo ambao hawasaidii watu Kuwasiliana na wafu wao sio watumishi wa Mungu wa kweli. Nilimfungulia aya kadhaa za Biblia zinazothibitisha kwamba kuzaliwa upya katika umbo jingine hakuna na kwamba wafu hawarudi. Wao ni mashetani wanaotenda kama roho zinazojulikana ambazo hupita kama waliokufa. Yeye kwa unyenyekevu wake alichukua aya hizo na kusema atazipitia dhana hizo. Nilijua kwamba Lorenzo hana hatia. Alikuwa mwathirika wa udanganyifu wa shetani. Niliona kutokuwa na hatia yake. Mtu mwema anayesaidia watu na kuzungumza juu ya Yesu Kristo alikuwa akitumia chombo cha shetani. Shetani hujigeuza awe mfumo wa malaika wa nuru, akifanya matendo mema ili kudanganya. Muda mrefu baadaye nilienda katika mji na kukutana na Lorenzo. Alikuwa mtu wa tofauti, akiwa ameshika Biblia mkononi mwake na uso wake ulikuwa mkali. Alisema hiyo mistari niliyompa ilimfumbua macho ya udanganyifu. Alianza kazi ya kuwasiliana na mapepo na kusema kwamba mimi ni mjumbe wa Mungu niliyetumwa kumwokoa. Sasa alikuwa akikusanyika katika kanisa la Kikristo. Nilifurahi kufunguliwa kwake. Alikuwa anaomba zaidi ya mwezi mmoja ili Mungu amfungue macho. Nilikuwa nikipita barabarani na nikaona bango lililoandikwa Uamsho Mkuu, wote wamealikwa na mchungaji Ramiro katika eneo la watakatifu. Nilienda kutembelea kanisa hili. Watu waliitwa kushuhudia uponyaji wao siku ya pili ya kampeni hiyo. Walisema wamepata ajira, wengine kupandishwa vyeo na wengine kupandishwa mishahara. Watu waliofungua makampuni walikuwa wakipata faida. Walisema kwamba mchungaji Ramiro alitoa neno la kinabii la baraka za Ibrahimu. Mchungaji Ramiro alikwenda kuhudumu na kutoa neno la kinabii la kuzidisha fedha kwa wale wote waliotoa sadaka zao madhabahuni. Aliomba kiasi kikubwa cha fedha na akaachilia upako wa utajiri wa Ibrahimu. Watu walipeleka matoleo yao madhabahuni. Alipotoa unabii huo, niliona pepo wa mafanikio akitoa baraka kwa kila mtu. Ibilisi huyu alikuwa na kutisha na mwili wake ulikuwa umejaa dhahabu, fedha na shaba na noti za pesa. Yote haya yalikuwa yameganda katika mwili wake. Alitoa baraka kwa watu hao na alionekana kama Santa Claus. Mwili wake ulipambwa kwa utajiri. Ili kupata roho, shetani hutoa zawadi za kimwili na zawadi za watu ili wamsifu. Ramiro kama kinywa chake cha kinabii na kila kitu anachozungumza hutokea kwa hatua ya uchawi. Watu wameniambia kwamba unabii ambao hautokei unatoka kwa shetani na unabii unaotimia unatoka kwa Mungu. Huu ndio udanganyifu mkuu uliopo. Sio unabii wote unaotimizwa ni wa Mungu. Ibilisi naye hutimiza ahadi zake, humpa baraka amtakaye. Ramiro aliomba na watu waliponywa na magonjwa mengi ya kutapika. Alikuwa na mamlaka makubwa na upako wa kutisha. Aliona maneno yakitoka kinywani mwake mithili ya mipira ya moto yenye rangi ya manjano iliyotolea ambayo iliwaathiri watu hao. Niliona mapepo wawili yakiambatana naye, mmoja ni pepo wa mafanikio na lingine ni lile jini la kutenda miujiza. Roho Mtakatifu alinifunulia kwamba mtu huyu ni mdanganyifu na mfanyabiashara wa kazi ya Mungu. Roho Mtakatifu alinipa unabii wa kupitia kwake akisema, mwambie mtu huyu abadili njia zake mbaya. Hii ndiyo nafasi ya mwisho maishani mwake. Asipotenda matendo yake ya dhambi na kuyaacha, nafsi yake itakabidhiwa kwa shetani. Ibada iliisha, alikuwa anatoka kanisani. Nilimwendea na kusema, je, ninaweza kukualika kuhubiri katika kanisa langu? Akajibu, natoza 50,000. Ninaishi kutokana na kazi, siwezi kuhubiri bure. Nina familia ya kutunza. Mungu amenibariki, nina kampuni, gari jipya la mwaka, gorofa, yote kwa sababu ninafanya kazi yake. Natoa baraka nyingi kwa watu ambao Wakristo wengi hawafanyi, naponya. Na unabii wangu wa baraka umetimia.
Nastahili utajiri kwa huduma yangu. Ilikuwa niwe milionea kwa kila kitu nimefanya kwa ajili ya watu hawa. Ramiro alinipa mawasiliano yake na kusema, ratiba yangu imejaa mwezi huu. Hii ni mawasiliano yangu ili kuweka ratiba ya mwezi ujao. Nilimwambia, ikiwa atajiinua kwa kila kitu anachofanya, sio kazi ya Roho Mtakatifu. Na nilipitisha unabii wa onyo la Mungu kwake. Alihisi hofu na alijua amekosea. Alikabiliwa na kufunuliwa na aliondoka mbele yangu kwa haraka na aibu. Hakusema chochote kingine. Shetani aliendelea sana katika kanisa hilo. Aliliendesha. Kiwango cha udanganyifu kilizidi matarajio yangu yote. Habari baadaye ziliripoti kifo cha mchungaji Ramiro katika ajali ya gari. Wachungaji waliomboleza kifo chake na kusema kwamba alitumiwa na Mungu na alikuwa hasara kwa kanisa ambayo alihesabu huduma yake. Nilijua asipoiacha njia yake mbaya atakuwa amekufa. Hiyo ndio ilikuwa nafasi ya mwisho ya Mungu. Nilirudi nyumbani, Roho Mtakatifu akaniambia nisafiri hadi nchi ya Waislamu ya Syria. Nilikuwa na wasiwasi kuhusu kwenda na sitorudi tena. Roho Mtakatifu alisema, mjumbe wa Mungu atatumwa nyumbani kwako ili awe msafiri wako. Usijali. Siku kadhaa baadaye ilitokea mtu kwenye lango langu, nilimkaribisha na nikamfungulia begi langu kwa ajili ya safari. Basi nikushukuru kwa kufuatilia ushuhuda huu, na sehemu inayofuatia itaelezea jinsi ambavyo mtumishi Kenzo alipelekwa kuzimu na mambo aliyoona. Basi usisite kuendelea kufuatilia ushuhuda huu. Mungu akubariki sana. Na kama ukihitaji kukua kiroho na kuendelea kukua katika injili ya utakatifu, basi karibu katika kanisa takatifu Tegeta linaongozwa na mchungaji Obedi Katunzi ambaye askofu wake ni Nabii Aston Adam Mbaya. Kanisa hili lipo Tegeta, na kwa mawasiliano zaidi namba 0673 081 038. Karibuni sana.